Bana mkurugenzi, habari za wakati huu?
Salama.
Hongera kwanza kwa speech nzuri sana, lakini Watanzania wanatamani kufahamu kwa yale ambayo umeyazungumza. Umezungumza mengi sana, ni kwa namna gani ambavyo vijana wa CCM wanatakiwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali na kuzitangaza. Pengine wito wako sasa kwa Watanzania wengine ambao bado wamekuwa na maneno ya hapa na pale, wengine wamekuwa waone wamekosoa, unawaambia nini?
Sasa hao huwezi kuwazuia. Kwanza lazima yawepo watu lazima wapinge. Yaani ili mambo yaende lazima kuna watu wanapinga.
Okay.
Yaani kama nchi inaendeshwa bila wanaopinga, hiyo sio nchi. Nchi lazima kuna watu wanapinga, tunakosoa. Lazima wawepo na waheshimiwe. Na maoni yao yaheshimiwe. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida, sina cha kuambia. Waendelee kupinga.
Sawa.
Wakati mwingine wanatusaidia na wanaisaidia viongozi, wanasaidia serikali kujikosoa. Wasipokuwepo wapingaji, serikali haiwezi kujikosoa. Kwa hiyo mimi ningeshauri wawepo na vyama viongeze nguvu, wanasaidia sana serikali. Wao sio kuwabeza hao. Mpira, mimi nimemisi mpira, mimi mtu wa mpira, mimi nimemisi mpira na mambo yake. Mpira, nimemisi kwenda mpirani, nimemisi kuongea na wanayanga na Watanzania. Nimemisi kila kitu, lakini nimemisi mpira.
Okay.
Kwa kifupi nimemisi mpira. Mimi mtu wa mpira. Unajua mimi sikuzaliwa baba yangu hakuwa mkulima wala hakuwa mfugaji.
Okay.
Kwa hiyo mpira mimi ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo nilichokimisi ni mpira.
Okay.
Mpira, yani mpira kwangu is all about, yani ni zaidi ya maisha, ni mpira. Yani mimi nimesomeshwa na mpira, nimekuwa mpira, naishi mpira na kwa hiyo kwangu nimemisi mpira. Mpira.
Sasa
Kama Mungu akitujalia uhai na majaliwa na uzima, hili linaweza likawa tamasha kubwa zaidi la kimichezo na kiburudani kuwahi kufanyika Afrika Mashariki.
okay. Sasa.
Kwa hiyo itakuwa ni concert.
Concept.
Hii itakuwa concert, haitakuwa ni wiki ya wananchi, ni concert ya wiki ya wananchi. Ni tamasha. Kwa hiyo sio kwamba kitu ni kidogo. Na mimi sinaga jambo dogo. Kwa hiyo.